Burna Boy anakuambia kwamba nilijaza O2 Arena siku ya jana mimi mwenyewe na kwa bei niliyoitaka mimi mwenyewe, yani alitaka watu walipie gharama ambazo yeye alikuwa anazitaka, lakini pia anakuambia kwamba na kwa namna niliyoitaka mimi mwenyewe, usiongeongee sana, we fanya vitendo au onyesha watu kwa vitendo. Ameandika ujumbe huo kupitia ukurasa wake wa Instagram kule kwenye upande wa Insta story kwamba I sold out the O2 Arena by myself at the price I wanted, the way I wanted, never talk much, just show action. So anakuambia kwamba usiongeongee sana. Nadhani hili anawaambia wasanii wenzake wa muziki kwenye industry ya muziki huu wa Afrobeats hapa barani Afrika, na naona watu wengi au mashabiki wengi wa muziki kutokea hapa East Africa wamelielekeza kwa wasanii kutokea hapa East Africa kwamba wao wanaongeaongea sana ila vitendo hawafanyi. Ni mashabiki ndo wamewataga wasanii wengi sasa Diamond, Rayvanny, Alikiba, Harmonize na wengineo ambao wanafanya vizuri, ambao watu wengi wanawategemea, pengine wanaweza kwenda kujaza O2 Arena kama wanavyofanya wasanii kutoka nchini Nigeria na nchi nyingine kadha wa kadha duniani. Mapema kabisa siku ya leo nilikuletea hii taarifa hapa kwamba Burna Boy amepiga tukio moja huko London O2 Arena, na hii show walipa jina la Space Drift, na akaingia na ile spaceship, chombo ambacho watu wanakitumia huko angani, so akakitumia pia kuingia nacho huko O2 Arena. Shangwe likawa kama lote, na kitu ambacho kilinivutia zaidi mimi ni baada ya kuona watu wengi wakiimba naye ngoma moja baada ya nyingine. Aliperform ngoma nyingi sana, ngoma kama Kilomita, ngoma zake mpya hizi, lakini pia ngoma za zamani kama On the Low, ngoma kama Odogwu ni mpya ya mwaka jana, lakini pia ngoma kama Anybody, ngoma kama Real Life, ngoma kama Wonderful, Another Story, Way Too Big na nyingine nyingi ambazo unazifahamu kutoka kwake Burna Boy. So nilipendezwa sana na baada ya kuona mashabiki kutoka huko O2 Arena Uingereza, London, wakiimba naye ngoma moja baada ya nyingine. Ujumbe kwa wasanii wetu kutoka hapa East Africa, mimi nawaomba tu wa focus zaidi international, sio wanatoa ngoma ambazo zinafanya vizuri hapa East Africa alafu hazivuki mipaka, kitu ambacho hakitawasaidia, watashindwa hata kujaza vilabu vile vya bia huko kwenye nchi za watu. So it's better wa focus international zaidi kuliko kufocus na mabongo bongo sana. Maoni yako ni yapi? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean, comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.